Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Asante. Asante. Aha, vipi mwanangu? Huyu mumeo amesharudi?
Hapana, bado hajarudi.
Mbona amechukua muda sana leo? Yaani mimi nimekwenda mahakamani mpaka nimerudi hapa nyumbani yeye bado hajafika?
Ndiyo, lakini nilimpigia simu akaniambia na kikao cha dharura. Na hii siku ndio kimemfanya achelewe. Vipi lakini umefanikiwa?
Kwa nini nisifanikiwe? Yaani nilipofika tu nimewaelezea nusura nirie. Na nikawaambia mimi nafanyiwa mambo yote haya kwa kuwa mimi ni mjane. Na kibaya zaidi nimewaeleza mambo yote yanayoendelea hapa kijijini. Ndipo nikapewa summons ya wito wa mahakamani. Sasa Yes aliniambia niende kokote ninakotaka, ndo nimesha kwenda. Na hapa nataka nipeleke hii barua nyumbani kwake. Ila mwanangu, siwezi kwenda peke yangu. Na ndo maana namsubiri mume wako anisindikize. Maana si unajua yule ana watu wake pale Mchwala. Wasije wakanifanyia fujo bure.
Labda nijaribu kumpigia simu tena. Doli, karibu.
Shikamoo mama.
Hivi si nilishakukataza wewe kuniita mimi mama? Au nielewi au? Au unataka nikwambie ili unielewe kama mimi sitaki wewe uniite mama? Hebu niambie, ni nini kimekuleta hapa?
Jamani mama.
Mambo Ima.
Poa. Mbona umekaa hapa nje mwenyewe?
Nilikuwa nakusubiri wewe hapa.
Ehe. Kulikuwa na shida gani?
Naomba unisamehe kwa kunikuta nimesimama na mwanaume pale. Mimi na yule tuna story ndefu ambayo haihusiani na mapenzi. Ukiniruhusu nikwambie nitakwambia.
Sio lazima sana kuisikia hiyo story. Na hakuna hata sababu ya kuniomba msamaha. Kwa sababu hakuna kinachotuunganisha kizuie wewe kusimama na mwanaume.
Usiseme hivyo Ima. Inawezekana. Inawezekana mdomo kaongea chochote, lakini macho akazungumza ukweli. Ingawa hujasema kitu juu yangu, lakini macho yako yanaonyesha jinsi ulivyoumizwa na lile tukio. Ima, una uhakika unipendi?
Kwa nini unaniuliza maswali kama hayo Dishan?
Nataka nijue kama unipendi ni kwa nini uliondoka baada ya kuniona nimesimama na mbuzi?
Mfano, mimi nakuuliza unanipenda au unipendi? Hivi utanijibu nini Dishan?
Si ongea naye taratibu. Sasa unafikiri utagombana naye hadi lini?
Hivi wewe unamwangalia huyu kwa jicho la aina gani? Unamuona kama mtoto mwenzio au rafiki yako? Sasa hayo mambo yako wewe ya kumzoesha huyu kuja hapa nyumbani, ipo siku atakuchukulia mume wako, ndio utajua mimi nini namaanisha. Adija mwanangu, huyu mtoto ni shetani mbaya sana.
Mama, ni kweli una haki ya kuwa na hasira na mimi. Na kila neno baya lolote unalolitoa dhidi yangu ni kweli ninastahili. Nimekukosea, nimekufanyia mambo ambayo hayana adabu. Ila hata unikataze kukuita mama, ukweli ni kwamba wewe utabaki kuwa mama yangu. Wewe ni mkubwa wangu. Na leo nakubali, mimi ni mtoto ambaye bado nahitaji kufundishwa njia ya kupita.
Wewe Hebu nitolee uchuru hapa nyumbani kwangu. Naomba uniambie ni nini kimekuleta hapa?
Mama, si amejielezea hapa. Hebu mwelewe basi anamaanisha nini.
Nimegundua nilichokuwa nafanya sio jambo zuri hata kidogo. Ingawa mzizi wa haya yote ni baba yangu. Kwa umri wangu ule mdogo niliokuwa nao, nisingekuwa na akili za kujua zuri au baya. Nisingekuwa na maamuzi ya kukataa au kukubali. Na watoto tunaopitia unyanyasaji huu tupo wengi majumbani, japo wengi wanaishia kuuficha. Naomba unisamee mama yangu, na kama kuna kitu cha kunisaidia naomba unisaidie, labda akili yangu na moyo wangu vitakaa sawa.
Pole sana Doli. Pole sana rafiki yangu.
Sasa naomba unisikilize Dori. Kama kweli umeyagundua makosa yako na unataka kutubu na unayajutia hayo uliokuwa unayafanya, cha kwanza unatakiwa uanze kumshtaki huyo babako aliyekufanyia unyanyasaji wa kingono. Na hii kesi ni kesi kubwa sana, itampelekea babako afungwe maisha.
Jamani.
Ndiyo. Sasa wewe unahisi huyo alichofanyiwa ni kizuri? Sio kizuri hata kidogo. Dori mwanangu, naomba unisikilize. Nenda ukamshtaki babako na mwisho wa siku akivune alichokipanda.
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao. Pole pole, pole pole.
Nakupenda. Ndiyo, nakupenda. Na Jojo ameniambia kila kitu unachopitia ukiwa peke yako. Baada ya kumwambia umeumia ulivyoniona na mbuzi.
Yeye kakwambia napitia nini?
Nimemwambia unavyoumia kwa ndani ila kwa nje unajikaza. Kaka Ima, kupenda sio kosa wala sio dhambi. Kama mtu unampenda unamwambia tu. Eh? Dishani amenisimulia jinsi ulivyokuwa huko ulivyomwona amesimama na mbuzi. Ndio nikamwambia akae hapa kusubiri akuombe msamaha.
Nisamehe.
Sawa. Yameisha.
Sasa mambo si ndio hayo kakaangu?
Wewe tena umekuja huko kwenye miradi ya watu, si ndio?
Mimi sipo kwenye mradi wa mtu kiongozi. Niko naelekea pale kwenye shamba langu lile la mahindi lile.
Shamba la mahindi? Nani kasema huko kuna shamba la mahindi? Hili eneo lote unaoliona wewe hili ni la mwekezaji. Hivi unataka kuambie mara ngapi wewe? Yaani hapa hakuna hata shamba moja ambalo ni la mwananchi wa kawaida. Yote haya maeneo ni kwa ajili ya viwanda. Sasa kwenye pitapita zako kule kwa mbele, hujaona tayari ujenzi ushaanzishwa?
Ujenzi? Ndiyo, ujenzi nimeona kule. Lakini ule ujenzi hauko kwenye shamba langu. Mimi shamba langu lipo huku, ujenzi mmeanzisha kule.
Sasa kama umeviona vinavyoonekana, kwa nini bado unaendelea kuleta jeuri kuja huku?
Lakini nyinyi serikali, kwa nini mlituacha kwanza sisi wananchi tukapanda mbegu kwenye mashamba yetu? Mashamba yamenawiri sasa hivi ndo tumefikia kwenye mavuno, halafu nyinyi mnakuja mnasema kwamba eti haya maeneo ni ya serikali. Hivi wewe kiongozi, ungekuwa wewe ndo mimi afu mimi wewe, ungekubaliana na hilo swala? Kweli heka mbili zote niachie serikali, alafu familia yangu mimi itakula nini?
Bwana mkubwa, kiwanda ambacho wanajenga hapa ni kikubwa kuliko hata hizo heka mbili ambazo unazisema wewe.
Sawa kiongozi, nisije nikaonekana kwamba mimi ndo mbishi mpinzani wa serikali, lakini ndo mchukue mashamba yetu bure bure. Sawa, mnajenga hivyo viwanda, mimi sijui kama nitanufaika kwenye hivyo viwanda vyenu. Tupeni basi hata kifutia jasho na sisi tupate kitu chochote kitu. Tunasema serikali ndio imechukua maeneo, lakini na sisi tumepata kitu, tuachie bure bure. Kweli hata ungekuwa wewe.
Nisikilize wewe. Kuendelea kuja kuja kwako hapa ni kuhatarisha kibarua changu. Kwa sababu haitajiki mtu yeyote yule kuja maeneo haya.
Hivi toka umetembea tembea kote kule umekutana na mtu?
Hapana, sijakutana na mtu yoyote mimi.
Na huko kijijini ukitembea wiki mbili hizi umekutana na mimi?
Hapana, sijakuona.
Sasa utakuja kupotezwa huku na familia yako isijue uko wapi. Yaani mpaka wanakuja kujua ulipo, ushaoza na miaka imepita. Kwa hiyo kwa kifupi tu, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga huku. Yaani hili eneo sio zuri kwa uhai wako mzee wangu. Chapa mwendo.
Kiongozi, ndo tumefikia huko, tutoane uhai tena? Ishakuwa ni balaa sasa. Nyawawa, eh? Shamba na uhai bora nini? Bora uhai. Shamba na uhai bora nini? Bora uhai. Kiongozi, mimi siko tayari kupoteza uhai kwa sababu ya shamba. Mungu aliyoniumba wa mbinguni, yeye ndo alinileta hapa duniani, atajua mimi nitakula nini. Namwachia yeye. Mimi naondoka, bakini na mashamba yenu.
Mbona unacheka?
Yaani nimefurahi tu. Sijui kwa nini unashindwa kuniambia kilichopo moyoni mwako. Sasa ungeumia mpaka lini?
Unajua kuongea kuhusu mapenzi sio kazi. Ila aibu inakuja pale ukikataliwa. Unajua inauma sana tena sana. Hata hivyo mimi pia sikuwa na uhakika kama utanikubalia au utanikatalia.
Unahisi mimi ningekukataa?
Sikuwa na uhakika. Yaani sikuwa najua kama unanipenda pia.
Mwanzo kweli ilikuwa ngumu, ila hapa mwishoni nilikuwa nasubiri tu nianze, lakini kwa nachelewa hatari.
Ila Jojo.
Ehe. Bora nimekukuta mchumba. Yaani toka jana nakutafuta. Nimekuja mpaka pale kwa kina Jojo uliponielekeza. Lakini cha ajabu nikaambiwa uishi pale. Nikauliza uliza, ndo nikaambiwa unaishi hapa. Naona kuna rafiki yako Ima.
Unamjua huyo mtu?
Adija mwanangu, mi naona mume wako leo yupo busy sana. Acha mi niende tu mwenyewe.
Aliniambia yuko mbali lakini. Ehe, huyu hapo mwenyewe kashafika.
Umefula? Ninapenda kudeka ji.
Shikamoo mama.
Marahaba, naona leo ulikuwa busy sana babangu.
Ni kweli mama, lakini kuna masuala tu ya msingi ambayo tulikuwa tunafuatilia na nitakapopata muda nitakueleza kwa undani zaidi.
Ni masuala gani hayo? Yanamhusu mjukuu wangu au?
Hapana mama, ni masuala tu ya siasa. Yaani kwa ufupi mama, tunataka kufungua chama cha siasa ambacho kitakuwa chama cha upinzani hapa kijijini, na tumeshaanza kufanya vikao, lakini bado tu hatujajua nani tutamweka agombee nafasi ya mwenyekiti.
Mnahisi mko salama kweli?
Ima, basi umeanza mdomo mdomo wako. Sasa huyu mtoto mzuri asinijue mimi? Mimi ni maarufu hapa kijijini, eh? Kijana wa chama, kiongozi ndani ya ofisi ya kijiji, halafu kubwa kuliko sasa. Mimi ni rafiki yake na mwenyekiti. Usichokijua Ima, mimi ndo nimekutoa pale ofisini. Yaani kauli yangu hii moja tu imekufanya uwe nje ya ukuta.
Huyu alikufungulia kesi pale ofisini. Kwa hiyo nilivyoelekezwa nikaenda kuongea naye kukuombea msamaha.
Na nilikubali tu baada ya kuniambia wewe ni rafiki yake mpendwa. Okay mchumba, malizana basi na rafiki yako, mimi niko kwa pembeni hapa nakusubiria.
Umemhitaji?
Eh, hujasikia? Si nimemuita mchumba. Sasa unavyoshangaa hivyo na maana hutaki shemeji.
Wewe kaka samahani. Huyu ni boyfriend wangu. Usiongee kauli kama hizo.
Boyfriend? Boyfriend ndo nini? Mimi sijasoma mwenzio.
Kwa hiyo wewe hata kama hujasoma picha uioni? Kwa hivi tulivyosimama huwezi ukajua tu kama huyu mtu na mpenzi wake.
Eh, makubwa. Sasa mimi itakuwaje? Maana nimelipa 30,000 kukutoa ili nimpate huyu demu.
He, mimi sijakutuma kwenda kutoa hela. Ila wewe mwenyewe ulisema unaweza kumtoa kwa uwezo wako. Sasa kama ulitoa hela, hizo ni siri zako mwenyewe.
Kwa hiyo sasa mimi nakuwaje?
Wewe ondoka tu hapa kabla shetani hajatupitia.
Na hela yangu.
Pole mpenzi.
Hawa watu mwatoa wapi Dishani?
Usikasirike mpenzi wangu. Haya yote ni kwa sababu yako. Hizi zote zilikuwa ni harakati za kukutoa wewe. Basi naomba tuingie ndani, unywe hata maji kutoa hasira.
Sawa.
Inajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie.
Ndiyo mama, lakini mimi binafsi niko tayari kwa lolote lile. Yaani hata likitokea lolote mimi sitojali, lakini sitaki kumuona mwenyekiti pale kwenye kile kiti.
Ni sawa, ila kuwa makini. Ila mimi nimekusubiri kwa muda mrefu sana hapa nyumbani. Nimeshapata hii samasi, natakiwa nipeleke kwa mwenyekiti.
Ah, umepata summons mama? Sasa bila kukawia twende tukamkabidhi sasa hivi. Nani zingepatikana kesi kama hizi 5 angejuta kuzaliwa kudadadeki.
Angefurahi na roho yake. Na huu ni mwanzo tu, mwisho unakuja.
Inajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Angalau sasa nimeutoa mzigo uliokuwa moyoni mwangu. Ingawa bado siko sawa, ila angalau nimeanza matibabu ya kutakatisha nafsi. Natamani nimwombe msamaha kila niliyemkosea ili moyo wangu uwe na amani, lakini naanzia wapi? Wapo wanaonichukia kwa sababu ya skendo chafu za mimi na baba yangu, na siwezi kujua ni wangapi. Je, kumfungulia kesi itakuwa ni njia nzuri ya mimi kuwa sawa? Au itakuwa njia nzuri ya kuomba msamaha kwa niliowakwaza na kuwakosea kwa mambo haya? Ni kweli, lazima nimfungulie kesi ya unyanyasaji ili roho yangu iwe na amani.
Asante.
Vipi, nikuongezee?
Hapana, inatosha.
Sasa hapo hasira zimepungua kidogo.
Kidogo. Ila sasa hebu acha mazoea nao wanaume wako wapuuzi wapuuzi.
Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako Ima. Labda kama una wanawake wengine.
Mimi mwenzio Dishani, mapenzi mapenzi sio vitu vyangu kabisa. Mbona upokee?
Achana nayo, haina maana yoyote hiyo.
Huyu ni kiongozi mbuzi. Na si ndio nilokukuta naye pale?
Ndio huyo huyo, ana mambo ya ajabu tu.
Hempokea tumsikilize anasemaje.
Aje. Jioni ndio hii. Niambie tunaonana wapi?
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole,
Ima, Ima, Ima.
usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na